Hebu kaa kimya huko.
Nilienda ofisini kufuatilia masuala yangu ya Dubai.
Basi hakikisheni moja kwa moja mnamsafirisha kwenda Dubai.
Tumezidiana mbali, lakini umekaa king'ang'a.
Ah bwana, hata kumpelekesha mwenzako haraka haraka hivyo kana naenda kuzima moto.
Bora uwe na kipato chako mwenyewe, mwanaume ndo atakuheshimu. Mwenye macho madogo kama vile alama ya nukta kwenye barua ya uchumba.
Sijui kabisa, hata Kiingereza chenyewe sikijui. Haya, nitaongeaje?
Unasikia dem? Nilichokuwa nakitaka kwako nimekipata. Kuanzia sasa hivi usinijue, usinijue nisikujue, tusijuane.
Nimeshakwambia Kavumba, sikutaki. Mbwa wewe, kwa unapenda kunizoea. Nisikilize, ukiona hii sura Kavumba, fanya kama unaona moto. Sikupendi wewe kaka. Liona sura yake kwanza. Kwani wewe hivi hujaona kitu wengine nje? Hmm? Kwa nini ni mimi tu? Unaniangalia nini? Kuna watu kibao kule unapishana nao kibao. Kwa nini unaniangalie? Sikupendi, sikuhitaji. Tena unikome wewe. Mimi sio malaya kama malaya wengine. Unaniona mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu. Umenielewa? Hivi unavyoniona mimi nafanana na wewe? Cha usimanga wewe. Siku nyingine ukiniona wewe, kaa mbali.
Yaani wewe umenikera wewe. Nimekusubiri hapa zimepita dakika 30 sijui 40 ndio unakuja saa hizi. Hivi unajua hiyo kazi nilokuunganishia watu wengi wanaitaka? Nashangaa unashangaa shangaa. Mabinti ni wengi sana wanaotaka hiyo kazi. Ila mimi nimekufanyia mpango wewe kwa sababu ndugu yangu. Lakini nashangaa unachelewesha.
Nisamee bure shoga yangu. Yaani hicho kitu mimi nakitaka sana tu. Ila kitu ambacho kimesababisha mimi kiunichelewesha hapa shoga yangu ni Kavumba. Kavumba ananisumbua mimi. Ananipenda, sio nakutaka, sio hivi mimi nadhani tulikuwa na huyo mtu.
Aha. Kumbe wewe ulipitia kwa Kavumba ndo ukaja hapa.
Simaanishi hivyo shoga yangu. Mimi wakati nakuja hapa kanisimamisha njiani. Kama unavyomjua, kaanza longolongo zake nyingi. Yaani mimi nikimwona tu hivi yani natamani sio hata nimfanye nini. Maana ananikera, kaongea maneno kibao. Maana nakupenda, maana sio nataka kuwa na wewe. Mimi nimesema simtaki lakini bado ananilazimisha. Nashindwa hata nimfanye nini? Maana nini nikimwona hivi natamani sio hata nitapike, sio na kilivyo kifupi cheusi kinanikwaza kama nini. Hapa kwenyewe nimejaribu kumshikisha dada yangu masuala kama hayo. Yaani hataki kusikia. Anaonekana anamsupport yeye, hataki kabisa niende Dubai. Anataka niolewe tu na Kavumba.
Yaani kama huyo dada yako pwagu na huyo Kavumba pwaguzi, achana nao. Mimi nitahakikisha wewe nakufanyia mpango mpaka unaondoka huko Dubai kwenda kufanya hizo kazi za huko ndani. Bora uwe na kipato chako mwenyewe, mwanaume ndio atakuheshimu. Kwa mwanaume gani kwanza? Huyo Kavumba mwenye macho madogo kama vile alama ya nukta kwenye barua ya uchumba. Achana naye shoga yangu. Mimi nitalisimamia hili jambo mpaka nihakikishe wewe unaondoka kwenda Dubai kufanya kazi za huko ndani. Bora utafute hela yako. Mwanaume gani yule? Mambo yake kibao ya mtaani mimi nayajua. Achana naye shoga yangu. Achana na huyo Kavumba, achana na huyo dada yako. Mimi niko hapa pilot, mrusha ndege. Nitahakikisha unapaa kwenda huko Dubai kufanya hiyo kazi. Au unasemaje?
Mimi ndo maana nakukubali sana.
Kwa hiyo hapa sasa mwelekeo wapi?
Ndio nimekuja shoga yangu tuyaongee.
Twende kwa yule dada tukaongee naye ili tufanye mpango wa passport ya uondoke. Twende. Sasa sikizeni kwambieni, mimi hapa saizi nawaacha.
Lakini kesho saa 10 jioni tujitahidi kila mtu afike ofisini ili tuonane, tufanye mipango ya passport, mje na barua za kwa mjumbe, serikali za mtaa na kila kitu. Baada ya hapo mambo mengine yatafuatia. Na hakikisheni kila mmoja wenu anaiaga familia yake, yani watu wako wote wa muhimu kwenye familia yako, uhakikishe wewe unajua wapi unaenda wapi na wajue pia wewe unaelekea wapi. Sijui mmenielewa vizuri.
Ndiyo, nimekuelewa, lakini huko ninakoenda ni kwenye nchi za watu, na mimi kuongea lugha sijui, sijui kabisa, hata Kiingereza chenyewe sikijui. Haya, nitaongeaje huko mimi?
Kuhusu swala la lugha, wewe usijali, yaani hilo usijali kabisa, achana nalo. Kule wewe ukifika, wewe utakavyoongea watakuelewa na wewe utawaelewa, wala washazoea mashallah, alhamdulillah, la, unajua, lakini mtaelewana tu, hamwezi kushindwana. Mimi mmenipata vizuri? Mimi naondoka, msisahau hilo jambo. Tuko sawa? Basi kwa elimu.
Naomba ongea na Kavumba. Mimi amenichosha. Yaani ananisumbua mpaka naona kero dada. Hivi kwa nini mimi hanielewi? Hebu ongea naye basi hata wewe. Eh? Mimi simpendi Kavumba, nishamwambia simpendi. Yaani namchukia. Yaani laiti angejua. Yaani asingesubutu mimi kunisemesha. Yaani simpendi. Naomba ongea naye.
Mdogo wangu, sikiza nikwambie Mary. Kwanza Kavumba ni mkubwa kwako, sijui unanielewa eh? Na mimi sipendi wewe uharibikiwe. Hivi unadhania ukiolewa na yule utahangaika kitu gani? Au unataka tu hao vijana wako wa mitaani? Vijana wenyewe hao kutwa kuvuta bangi, hawana kazi za kufanya. Alafu isitoshe yule anajiweza, mdogo wangu. Ukipata wewe nimepata mimi. Hebu mkubalie mdogo wangu, atakubadilishia maisha yako pia, na pia yule atakupa mwangaza. Kwanza yule atakupenda, atakujali kwa sababu ya umri wako, atakufanyia vitu vingi eh? Au vijana wenzio atakuumiza kichwa. Mimi sitaki upotee, ndio maana nakushawishi ukubali kuwa na yule mdogo wangu.
Hivi dada, yule anaweza kunipa nini mimi? Hmm? Na kama unavyojua mimi mdogo wako nimejitunza kwa muda mrefu. Nina hadhi yangu mimi, sio Kavumba. Nahitaji kupata mwanaume mwenye future na mimi, sio Kavumba dada. Yule na nini? Kijana wa mtaani yule nampeleka wapi? Dada, sitaki nikukosea heshima na kuheshimu dada yangu. Ninachokuomba kitu hiki, kaa na Kavumba, ongea naye basi. Na kama itashindikana dada yangu, naomba tufanye mabadilishano. Yaani sasa yeye akutongoze wewe, aniache mimi, mimi sitaki. Aje kwako.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba amekutongoza wewe, umemkataa afu aje kwangu? Unanichukulia mimi malaya? Mwanaume anayekutaka wewe, amekutongoza wewe, aje kwangu mimi? Chunga kauli zako Mary. Nadhani unanijua. Mary, nikishakasirika nitakuja kukupiga vibao wewe. Mary, heshima ifuate mkondo wake. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu mimi wewe.
Unipige tena mimi? Yaani mimi ninavyoviongea hivi vinatoka kwenye moyo. Yaani laiti dada ungejua ninavyoumia mimi. Nimeshasema hivi, simtaki Kavumba, simpendi. Nimemaliza.
Haya, kilichokufanya utoke huko nje umenuna, domo umelivuta kama maputo yalokosa shughuli, ni kitu gani eh? Kinachokupa jeuri ni hiyo safari yako ya kwenda Dubai, si ndio? Unakaa huko na mjinga mwenzako mnadanganyana. Nisikilize Mary, yaani leo umenikosea adabu, yaani katika siku leo umenikela eh? Yaani wewe, mimi nimekuachia ziwa, sio wewe umeniachia ziwa. Alafu kumbuka nimetangulia kuliona jua kabla yako Mary. Yaani usitaki kunipanda kichwani.
Usitaki kunipanda kichwani kabisa. Akili yangu naijua, asira yangu naijua vizuri sana. Na hapa hakuna safari ya Dubai, lazima utaolewa tu. Mara ngapi unaona mitandaoni mabinti wadogo wanatupwa huko magorofani mpaka chini? Kwa hiyo naona nataka ukafe niletewe maiti hapa. Nimeshasema hakuna safari ya Dubai.
Hivi dada, kwa nini unapenda tuvutane vutane mimi na wewe kila siku? Kuhusu swala la Dubai dada, liko pale pale, mimi nitakwenda. Na kuhusu Kavumba, yaani sawa kabisa mimi kuolewa na Kavumba. Siolewi na Kavumba dada. Kama swala la nyumba hii, nyumba hii ipo tu. Mimi acha nikatafute maisha yangu Dubai. Nikatafute na mimi maisha yangu. Endapo kule nitapata hata mtu mimi wa hadhi yangu, lakini sio huyu Kavumba. Mimi simtaki. Cheusi Mangala huyu. Mimi niolewe naye. Mimi mfupi, yeye mfupi. Haya, kitatoka nini hapo kama sio kibuyu? Mweusi ti, unataka nizae viungo dadangu? Haleti maana. Angalia rangi zetu sisi dada. Tutajenga nini katika familia yetu? Ukoo wetu utaharibika. Mimi simtaki Kavumba, sitaki, siolewi naye. Nimemaliza.
Yaani wewe Mary, yaani humu ndani umeshajiona wewe ni mkubwa. Kwa sababu umeshakuwa hivyo, basi unataka kumtawala kila mtu humu ndani. Elewa kwamba nimeshakwambia hakuna Dubai wala bibi yake na Dubai. Alafu jana nimekwambia ukimaliza kupika uoshe vyombo, ukajifanya wewe masikio yako yasikii. Sasa nasemaje? Mimi hapa nishakula chips. Si unajua sasa kuitembeza hiyo miguu yako kuitafuta safari ya Dubai. Ukimaliza hapo, nyanyuka, nenda kapike na vyombo vyangu uoshe. Nimekwambia toka nje jikoni.